Kwa hiyo tunaendelea na Warumi 10 sasa. Haleluya. Kuna kitu tunajaribu kukitengeneza.
Amen.
Mstari wa kwanza. Anasema, ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu ni mwombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Nani?
Wayahudi.
Wayahudi wenzake Paulo anawazungumzia. Anasema kwa maana anawashuhudia kwamba wana juhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Ukitaka kuona mahali watu wana juhudi kwa ajili ya Mungu lakini si katika maarifa, nenda Tanzania.
Sana. Sana.
Hasa ukawaangalie wa Kristo walioko kanda ya kaskazini na walioko Dar es Salaam. Wana juhudi kweli na Mungu, lakini sio katika maarifa. Si ndio? Watu ambao hawafanyi tathmini. Ama jamani, najua hivi vitu sio vigumu eh?
Amina.
Okay, chukulia nimeenda kwenye switch ya taa. Sawa? Nikafanya tap, taa ikuwaka. Nikazima tip. Alafu tena tap, taa haijawaka. Tip tap tip tap tip tap tip tap tip tap. Ikipita dakika nzima, kama wewe unavaa miwani kama mimi, inabidi urekebishe. Unafanya kwamba jamaa zipo kweli. Tap tip tap tip tap. Nakwambia inawezekana umeme umekatika. Unasema ni switch tap tip tap tip tap. Dakika 10 imepita. Si ndio? Kama na mke inabidi umtafute. Sema mama, huku tayari huku. Sawa? Sasa kanisa wamekuwa wakifanya kitu hicho hicho miaka nenda rudi, hawana matokeo, alafu hawashtuki kwamba wamerukwa na akili. Wanaomba rehema zile zile, mikesha ile ile, sadaka zile zile, hali inazidi kuwa mbaya tu. Alafu hawashtuki. Huyu mchungaji hashtuki kwamba kuna shida. Bwana Yesu akasema kipofu akiongozwa na kipofu ama akiongoza kipofu wote. Sasa naomba nitie tafsiri yangu. Kichaa akiongoza kichaa mwenzake, tuko sawa? Wote wanaenda jalalani, bora wasaidie. Sawa? Nachojaribu kusema nini? Kwamba kanisa limekuwa lina juhudi sana kumtumikia Mungu, lakini si katika maarifa. Sasa inawezekana mwingine akanisikia sipende lugha yangu, lakini najaribu kutumia lugha ngumu ya uchokozi ili kama huyu mtu ana akili timamu imuume, alafu imchochee amtafute Mungu wa kweli. Maana sio lazima uje hapa kwamba uende ukamwambie Mungu kuna jamaa anajiita ni mtumishi wako amenidhalilisha. Mimi sikubali. Amesema kwamba mimi ni kichaa, na kweli nikijiangalia kama kichaa vile, lakini nimekataa. Sasa naomba nipe maarifa. Kwa hiyo anasema watu wangu wana juhudi sana. Na kama wengine mnakumbuka wakati tumeanza semina kwa mtumishi Yohana, akashuka katikati yetu akasema kanisa langu, hakuwa anazungumzia kwa Yohana, msije mkaelewa vibaya, anazungumzia kanisa lake kwa ujumla la Tanzania. Akasema kanisa langu lina juhudi sana katika kunitafuta, lakini si katika maarifa.
Amina.
Sawa? Okay. Mstari wa 3 anasema kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitafuta kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Aha. Kwa hiyo anasema kuna moja, haki ya nani jamani? Haki ya Mungu. Sawa? Na mbili, haki. Akisema haki yao wenyewe, mtakubaliana tukisema ni haki ya kibinadamu?
Amen.
Akisema haki yao wenyewe, haki ya nini? Ya kibinadamu. Sawa?
Amina.
Kwa hiyo anasema hawa jamaa hawataki kujitia chini ya haki ya Mungu, wanatafuta haki yao wenyewe, haki ya kibinadamu.
Sawa? Mstari wa 4 anasema hivi: kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminiye ahesabiwe haki. Sawa? Kwa hiyo anasema Kristo ni mwisho wa nini? Wa sheria, ili kila mtu aaminiye ahesabiwe haki. Tutapiga tu hatua. Mstari wa 5. Kwa maana Musa aliandika juu ya haki ipatikanayo kwa sheria, ya kuwa mtu afanyaye hiyo ataishi kwa hiyo. Kwa hiyo anasema hii haki ya kibinadamu inapatikana kupitia nini jamani? Kana kupitia sheria. Sawa? Au nini jamani? Torati. Au nini? Amri 10. Au nini? Juhudi binafsi pasipo kumtegemea Mungu. Juhudi za mwili. Sawa? Hey. Alafu mstari wa 6 anasemaje? Bali ile haki ipatikanayo kwa imani. Kwa hiyo haki ya Mungu inapatikana kwa nini?
Kwa imani.
Inapatikana kwa imani. Tuko sawa?
Amina.
Twende Warumi 3. We are heading somewhere. You. Mpo jamani?
Haleluya.
Kwa sababu unarudia sana, sasa unataka nifanye nini? Shamesema tafakari usiku na mchana.
Amina.
Ha?
Amen.
Kwa hiyo kusikia jana amewapiga kijembe. Wangapi walisikia?
Haleluya.
Wengine hawakusikia.
Tulisikia.
Amesema dogo wasaidie watu wangu, naongea nao ndani hawanisikii, kwa hiyo inabidi waongee nao. Kwa hiyo relax, ndio tupige taratibu. Twende mstari wa 19. Sasa nikupe summary ya mlango wa 3, Warumi 3. Ukianza mstari wa kwanza, sawa, mpaka wa 18, Mungu analeta mashtaka dhidi ya taifa la Israeli. Sawa? Sawa?
Amina.
Sawa? Anasema nimewapa sheria zangu, mmeshindwa kuzitunza, mmeshindwa kuzifuata, mmeshindwa Alafu mstari wa 19 anatoa jumuisho. Sasa kumbuka. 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 Sheria, Torati, amri 10. Sawa? Hazikuwahi kupewa taifa lingine lolote isipokuwa taifa la Israeli peke yake.
Amina. Haleluya.
Kasome Kutoka 19 uanze mstari wa 4 mpaka wa 6 na Zaburi ya 147 mstari wa 19 hadi wa 20. Amri 10, sheria, Torati ilitolewa kwa taifa la Israeli peke yake. Haikuwahi kuhusu taifa jingine lolote. Haijawahi kuhusu Wachaga, haijawahi kuhusu Wapare, haijawahi kuhusu Wanyakyusa, haijawahi kuhusu Watanzania, haijawahi kuhusu watu wa Kenya, wa Rwanda, wa Burundi, wa Kongo, wa Ulaya, wa Marekani, haijawahi kuwahusu. 147 mstari wa 19 hadi wa 20. Tuko sawa?
Amina.
Sawa. Kwa hiyo anajaribu kuelezea, anatoa majumuisho ya hayo mashtaka yake, mstari wa 19 hadi wa 20. Anasema basi twajua ya kuwa mambo yote inenayo Torati huyanena kwa hao walio chini ya Torati, ambao walikuwa kina nani? Taifa la nani? La Israeli. Tunakwenda sawa jamani? Ili kila kinywa kifumbwe na ulimwengu wote uwe chini ya hukumu ya Mungu. Anasema kitendo cha Mungu kuwapa Israeli Torati, Torati ile ilikuwa inawahusu Waisraeli na ikawafumba kinywa. Kwa sababu gani? Imeondoa majigambo, maana kila siku wameanguka, kila siku wameshindwa. Lakini anasema wakati huo huo ikasababisha dunia nzima iwe chini ya hukumu ya Mungu. Kwa maana gani? Mungu anasema nimempenda Israel, dunia nzima nimekataa.
Amina.
Kwa hiyo uwepo wa amri 10 ilikuwa ni kwamba Israel ninyi ni watu wangu, lakini dunia sio wa kwangu. Kwa maana sio watoto wangu, sina uhusiano na ninyi. Nimewaumba yes, lakini sina uhusiano na ninyi. Ndicho ambacho ukisoma kwa wakati wako wa Efeso 2:11 hadi 12, anasema ninyi zamani mlikuwa hamna Kristo, mlikuwa hamna Mungu duniani, mlikuwa wageni wasiokuwa na maagano. Ndicho anachokizungumza hapa.
Sawa? Sasa mstari wa 20 anasema kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria. Hakuna mwenye nini?
Mwenye mwili.
Hakuna mwenye nini?
Mwenye mwili
Atakayefanya nini?
kwa matendo ya sheria.
Hajasema hakuna roho. Amesema hakuna mwenye mwili. Na ukisikia azungumzia mwenye mwili, ina maana kuna kitu makusudi anakizungumzia. Hajasema hakuna mwenye roho. Wala hajasema hakuna nafsi. Amesema hakuna mwili. Na haki inayozungumziwa hapa kwa Kiingereza anasema no flesh shall be justified. Justification maana yake ni kwamba jaji anatamka kwamba hauna hatia, ndio kupewa haki yako. Kwa haki ya mwili unadhani ni ipi unaitaka wewe? Thank you very much. Kwa hiyo anasema hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki kwa matendo ya sheria. Kwa sababu gani? Kutambua dhambi huja kwa njia ya nini? Ya sheria. Sawa? Sasa mstari wa 21 anasema lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Anasema haki ya Mungu imedhihirishwa pasipo nini? Sheria, ama pasipo nini? Torati. Kwa hiyo anasema unaweza ukapata haki pasipo kufuata amri 10.
Amina. Haleluya.
Sawa?
Amen.
Sawa?
Amina.
Anasema ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio, maana hakuna tofauti, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa nani? Wa Mungu. Wanafanya nini? Wanahesabiwa haki bure. Kwa nini? Kwa neema yake iliyo katika ukombozi kupitia damu ya nani? Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema hii haki ya Mungu inapatikana kwa imani kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Sawa? Na anasema haki hii inapatikana nini? Bure. Tuko sawa? Tuko sawa?
Amina. Haleluya.
Wewe una haki ipi?
Haki ya Mungu.
Kote ama baadhi ya maeneo?
Kote.
Kote ama baadhi ya maeneo?
Kote.
Tangu lini?
Tangu sasa.
Tunaendelea.
Amen.
Mstari wa 25. Anasema ambaye Mungu, ama sio mstari wa 24, anasema wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho, apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabia haki yeye amwaminie Yesu. Kwa anasema, nilisema tena, nataka nirudie tena. Anasema kitendo cha Mungu kumtoa Yesu Kristo pale msalabani, sawa jamani, alikuwa anajaribu kudhihirisha haki yake, kuonyesha haki yake. Kwa maneno mengine, alikuwa anajaribu kukuonyesha kuwa yeye ni mwenye haki na ndiyo anayetoa haki.
Amen.
Sasa anasema ukiamini kuwa Mungu ni mwenye haki,
Amina.
anakupa hiyo haki yake. Kwa hiyo unakuwa una haki ya nani?
Haleluya.
Haki ya Mungu, si ndio? Na ndio maana tukazungumza hapo, ukiamini kitu, si ndio? Ibilisi akaja kukwambia upati, unamwambiaje? Haki ya Mungu lazima nipate. Na tukasema unaposema haki ya Mungu au wapi, unazungumzia haki ya Mungu uliyopata kwa njia ya imani,
Amina. Haleluya.
si ndio? Maana anasema haki ya Mungu ndio Mungu ambaye anaitambua, hatambui haki ya kibinadamu. Kwa hiyo nikitegemea haki ya Mungu lazima nipate, nikitegemea haki yangu mwenyewe nitakosa. Kwa hiyo jamaa akiniambia haiji, naambia haki ya Mungu lazima ije.
Amina. Lazima ije.
Kwa wengine anamwambia nini? Nikiona hanielewi namsimamia.
Amina. Haleluya. Amina.
Sawa?
Amen.
Tuko sawa?
Okay, tunapiga hatua. Sasa nimezunguka kote huko tufike hapa. Sawa? Haki ni nini? Na tunazungumza haki, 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 haki. Haki ni nini? Manake inaonekana hii haki ya Mungu ndio inanipa nini? Urithi wa nini? Wa ulimwengu. Haki ya Mungu ndio inanipa nini? Kumiliki nini? Ahadi yoyote ya Mungu. Kwa hiyo ukiona una ahadi yoyote ya Mungu umeisimamia alafu imekupiga chenga, jua umesimama kwenye haki yako mwenyewe na sio kwenye haki ya Mungu. Sawa? Sasa haki ni nini? Tafsiri nyepesi kabisa ya haki huwa napenda kusema ni kuwa kama vile Mungu anataka uwe. Sawa?
Amina.
Sawa? Tafsiri nyingine tunasema haki ni hali inayokuwezesha kusimama mbele ya Mungu, sawa, pasipo kujiona kuwa wewe ni mwenye dhambi, sawa, au mwenye hatia, au kujihukumu, au kuona kuwa unastahili adhabu. Tupo?
Amina.
Sawa?
Amen.
Pia tunaweza kusema haki ni uzima na asili ya Mungu ndani na katika maisha ya mwanadamu. Sawa?
Amen.
Sawa?
Amina.
Sasa kama ndio hivyo, aliyekuja kukaa ndani mwako ni nani? Mungu kwa njia ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Tunalijua hilo ama tulijua hilo?
Najua.
Si huwa napenda tukisoma, tafuta mstari mmoja ambao utanyumbulisha vyote viwili kwa wakati mmoja.
Ukisoma Warumi 8, sawa, mstari wa 9 anasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili bali mwafuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Kwa hiyo kwa maneno mengine, huu uzima wa Mungu ama asili ya Mungu inakaa ndani mwako kwa njia ya Roho Mtakatifu.
Amina.
Okay. Kwa hiyo nasema uzima huu ama asili ya Mungu ama hiyo haki inaletwa ndani mwako kwa njia ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Wakorinto wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 17 anasema, yeye aliyeungwa na Bwana amekuwa roho moja naye. Kwa hiyo ina maana Roho Mtakatifu alipokuja ndani yako, si ndio?
Ndio.
Akachanganyika na roho yako, mkawa roho moja. Ukitaka kuelewa umoja unaozungumzwa hapo ni huu. Sawa? Leo nenda jikoni kwa wale wanaokaa hapa na wale mlioko nyumbani. Ukirudi nyumbani, chukua maziwa, changanya na maji. Sawa? Bandika jikoni. Alafu ikianza kuchemka, weka majani ya chai. Alafu tia na sukari. Wanasema unga. Ikishachemka chuja, weka kwenye thermos. Ukishaweka kwenye thermos, baada ya dakika 10 njoo anza zoezi la kutenganisha maziwa yakae pembeni, maji yakae pembeni, sukari ikae pembeni, majani ya chai yakae pembeni. Inawezekana? Ndivyo ambavyo wewe umeungwa na Bwana, umekuwa roho moja naye.
Amina. Haleluya.
Na unafahamu kile chenye nguvu kinammeza mdhaifu. Hapo hujajua hiyo?
Amina.
Eh?
Amina.
Eh. Si ndio? Chenye nguvu kinammeza nani?
Dhaifu.
Sasa twende Yohana 14. Naanza mstari wa 15. Bwana Yesu anasema hivi, mkinipenda mtazishika amri zangu. Mkinipenda mtashika nini?
Amri zangu.
Anasema na wala amri zake sio ngumu. Si ndio? Kwenye waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari nadhani wa 20 ngapi? Wa 22. Anasema 23. Na wala amri zake sio ngumu. Amri zake ni hizi: mliamini jina la mwanae Yesu Kristo na kupendana ninyi kwa ninyi. Ndio amri zinazozungumziwa hapo.
Amina.
Sawa? Waraka wa kwanza wa Yohana 3:23. Kwanza mkinipenda mtashika amri zangu. Sawa? Nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi milele. Akae nanyi hata nini? Milele. Ndiye Roho wa nini? Wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala humtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Sawa? Kwa hiyo anayeleta haki ya Mungu ndani mwako ni nani? Roho Mtakatifu. Na hiyo haki ya Mungu nini? Ni uzima na asili ya nani? Asili ya Mungu. Kwa hiyo huo uzima na asili ya Mungu uko wapi? Ndani ya roho yako. Na roho yako imekuwa roho moja na nani? Na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakaa muda gani?
Milele.
Anakaa muda gani?
Milele.
Sasa naomba nikuulize swali. Hii haki ya Mungu uliyoipata ni ya muda mfupi ama ni ya milele?
Haleluya.
Sawa. Kwa hiyo kanisani tunafundishwa kwamba hii haki inakuja na kuondoka kwenye dhehebu. Hata kutaja hitaji kwanza. Manake wao wanazungumzia ipi? Haki ya kibinadamu. Si hii ndo maana huwezi kuitimiza hii, lazima uvunje tu. Lakini haki ya Mungu ambayo ni zawadi unaipata kwa njia ya imani, ikija ndani mwako inakaa milele. Na haki hii nini? Inakuletea nini? Uzima na asili ya nani? Ya Mungu. Inakupa uwezo wa kusimama mbele za Mungu, si ndio? Pasipokuwa na nini? Pasipo kujiona wewe mwenye dhambi, pasipo kujiona kuwa una hatia, pasipo kujiona kwamba wewe unastahili hukumu, pasipo kujiona kwamba unastahili adhabu.
Haleluya.
Kwa hiyo ukiona unaenda mbele za Mungu alafu unaanza kujishtukia shtukia, unajifaragua, una haki ya kibinadamu, una haki ya Mungu.
Amen. Haleluya. Amina.
Ukiona umesimama mbele za Mungu ukamwomba kitu alafu ukawa hauna uhakika Kama utakipata ama hutakipata, maana umesimama kwa haki yako mwenyewe na sio haki ya Mungu.
Mm. Amina.
Kwa sababu haki ya Mungu inasababisha nini? Haki ya Mungu ni Mungu amekuchukua huku chini, amekuleta kwenye level moja naye. Kwa hiyo wewe na Mungu sasa hivi ngoma draw. Kwa wengine kwa Kiingereza nasema you go toe to toe. Yaani kwa wengine unaweza ukakaa ukamwangalia Mungu kwenye macho naye akucheki kwenye macho. Alafu bila kupepesa manake ndani kitu na box yani. Unamcheki na yeye anakucheki. Unamcheki na yeye anakucheki. Anasema mwanangu safi sana, anambia baba poa.
Amina.
Sawa? Ambao kanisa ambao kufanya hivyo utapigwa radi. Hajanipiga bado. Sasa hivi amekaa anasema mwanangu kanyagia. Ndio maana dogo nakupenda wewe. Yaani dogo wewe unanitakasa sana yani. Sawa? Kwamba baba anafurahi, anasema unafurahi. Kwa sababu gani? Ni zawadi aliitoa. Kumbuka ni baada ya Yesu Kristo kufa wapi? Msalabani. Alikuwa akidhihirisha nini? Haki yake. Mungu akidhihirisha kuwa yeye ni mwenye nini? Mwenye haki na mwenye kuhesabia haki hao ambao watamwamini nani? Yesu Kristo. Kwa hiyo haki nini? Ni zawadi tumepata bure. Na ikishaingia ndani mwako inakaa milele.
Amina. Hallelujah. Amina. Hai. Amina.
Amina, upige hiyo picha kwamba unaweza kumcheki Mungu muumba wa mbingu na nchi uso kwa uso yani, alafu uone aibu yani. Yaani unasema una ujasiri wote unamcheki, anaambia baba nimekuja. Anasema unasemaje dogo? Unaambia nipatie basi.
Amina.
Anasema dogo nimekumbuka eh. Nasema Mungu anasahaugi. Yeye amesema tukumbushane. Anasahau asahau, huwa asahau lakini amependa tu. Ili wewe ukisema unakumbuka.
Amina. Hallelujah.
Na ananielewa jamani? Ni zawadi. Na ngoja nikwambie, inahitaji moyo ulio mnyenyekevu na wa upole kuweza kupokea hii haki kama zawadi.
Amina.
Otherwise, mioyo yenye kiburi na jeuri wanasema hamna. Mimi nimepita huko, nimesikia watu wanatukanana, mawazo yangu yamekuwa ni mabaya, alafu naambia kwamba hamna. Nyam nyam nyam. Nyim nyam nyim nyim. Si ndio? Okay. Ngoja tumalizie na Warumi 5 tena. Hivi mpo lakini?
Tupo.
Gospel. Gospel. Eh?
Amina.
Eh? Zawadi. Anasema nini?
Zawadi.
Sasa leo sitaki kwa okay. Tuanze ule mstari wa 12 tena. Kidogo, kidogo. Yaani nitarudi kule kule mpaka yani sawa? Anasema mstari wa 12. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Nilishasema tena na nitarudia tena na nitaendelea kurudia tena. Anasema sawa? Ndio? Anasema kwa mtu mmoja ambaye ni nani? Adamu. Dhambi ilifanya nini? Iliingia ulimwenguni ama iliingia Tanzania. Alafu anasema kwa dhambi hiyo mauti ikaingia Tanzania ama ulimwenguni. Kwa maneno mengine anasema huu ulimwengu ambao unatakiwa kuurithi, kuna wakati huu ulimwengu ulikuwa hauna dhambi na ulikuwa hauna mauti.
Amina.
Sawa? Sawa jamani? Wangapi Biblia zenu zinasema hivi?
Hallelujah.
Kwa hiyo kilichosababisha mauti ingie ulimwenguni ni nini?
Dhambi.
Dhambi iliyoletwa na nani? Na Adamu. Kwa hiyo dhambi ilikuwepo ama ilikuwa haipo?
Ilikuwa
Kwa hiyo ilivyoingia ulimwenguni ikaleta nini?
mauti.
Si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo nikitaka kuondoa mauti inabidi nifanye nini?
Uondoe dhambi.
Niondoe nini? Yohana 1:29 anasemaje?
Mwana
Siku ya pili yake Amuona Yesu anakuja.
amuona Amen.
Akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya.
Mwana ulimwengu.
Sasa naomba niulize swali. Kama dhambi imechukuliwa na dhambi hiyo ndio ilituingizia mauti, alafu Yesu akaenda msalabani akaifanya piu ikatoka, huhisi kama siku hiyo Yesu anachukua dhambi ndio kama na mauti nao siku hiyo iliondoka?
Amina.